Ya Jumamosi papa hapa kwenye KTN leo wikendi. Chama cha DAP Kenya kimemrai Rais William Ruto kuzingatia kuwateua waliokuwa magavana Wycliffe Oparanya na Hassan Ali Joho kwenye baraza la mawaziri. Naibu kinyara wa DAP Kenya ambaye pia ni naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amesema kwamba wawili hao hawana rekodi ya ufisadi katika muungano wa Azimio la Umoja. Aidha, amewataka viongozi wakuu wa muungano wa Azimio kusalia upande wa upinzani.
Na sisi tunawaambia rais, kwa sababu ameita Raila Amolo Odinga, amemwambia sasa, kwa sababu wewe una wajumbe 108, tusaidie to form a government of national unity. Wana ODM tuko Azimio. Mimi ni deputy party leader wa DAP. DAP ikiongozwa na Eugene Wamalwa, tunamwambia wewe kaa upinzani, ubakie opposition. Kalonzo Musyoka kaa upinzani, bakie opposition. Kwa sababu nchi haiwezi kuwa kila mtu anaingia serikali. Serikali iwe na upinzani iwe. Ikiwa serikali itakuwa wakina Joho ingieni huko, wakina Oparanya ingieni huko, lakini sisi DAP, Jubilee, DA na Wiper ya Kalonzo Musyoka tubaki upinzani ili we check on the excesses of the government. Vile tumekubaliana, Ruto analete watu wa ODM wa serikali, alete vigogo wawili wa ODM na viongozi wote Kenya mzima mkubali. Achukue Joho aweke cabinet, kwa sababu Joho si mwizi. Achukue Oparanya, alifanya maendeleo Kakamega County, aweke cabinet.
Naam, na wakimbizi katika kambi za Dadaab na Kakuma wanaendelea kunufaika na